Shajara ya biashara.
Hujambo. Rais wa Uganda Yoweri Museveni ametangaza mipango ya kujenga reli mpya Standard Gauge SGR inayounganisha mji mkuu wa nchi hiyo Kampala na mpaka wa Kenya na kuongeza matumaini ya kukamilika kwa uhusiano sawa kati ya Naivasha na Malaba kupitia Kisumu. Tangazo la Rais Museveni linafufua matumaini ya kupanua SGR kutoka Naivasha hadi Malaba kupitia Kisumu. Kwa sasa bidhaa zinazotumwa Uganda kutoka bandari ya Mombasa husafirishwa kwa barabara kutoka Naivasha ambapo SGR kutoka Mombasa inaishia. Mnamo Septemba mwaka huu, waziri uchukuzi Kipchumba Murkomen alisema kwamba alitaka SGR iliyopanuliwa hadi Kisumu ipitie zaidi ya Naivasha. Kuongezwa reli hiyo ya kisasa hadi Kampala kutaleta mabadiliko na kufanya SGR kuwa na faida. Hilo litafaidi Kenya na Uganda. Kwingineko ni kwamba mabasi masafa marefu nchini sasa yameongeza nauli. Kampuni ya Easy Coach imeongeza nauli zake kutokana na kupanda kwa gharama ya mafuta. Kampuni hiyo sasa inatoza shilingi 1700 kwa tiketi ya njia moja kutoka Nairobi hadi Kitale kutoka 1450 na 1800 hadi shilingi 2000 hadi Kisumu kutoka 1400 hapo awali. Mabasi mengine kama vile Green Line yameongeza nauli kutoka shilingi 1600 hapo awali kwa tiketi ya njia moja kutoka Nairobi hadi Kisumu hadi 2000. Easy Coach ilikuwa imedumisha nauli yake kwa muda mrefu kwa shilingi 1450 katika misimu tofauti ikiwa ni pamoja na Krismasi wakati mahitaji usafiri wa juu yanapoongezeka. Kupanda kwa bei ya mafuta kumechangiwa na kupanda kwa gharama ya mafuta ghafi duniani kote kunakosababishwa na vita vinavyoendelea kati ya Urusi na Ukraine. Kwa sasa mabasi yaendayo mikoani kutoka Nairobi yamehifadhiwa kikamilifu kabla ya Krismasi, huku wakazi wa jiji wakijiandaa kusafiri hadi majumbani mwao kusherehekea. Ni hayo tu msikilizaji, langu jina ni Dolly Mwirigi Mbuvi.
Shajara ya biashara.